Wewe jaribu toa tu samaki kwenye maji, mweke pakavu pale. Akikaa siku 3 huwezi ukamshika kama ulivyomshika ile siku ya kwanza. Utamkunja hivi atavunjika. Kwa hiyo tukiwakunja bado wangali wabichi, manake nini? Tutawapeleka kwenye umbo tunalolitaka. Kwa hiyo hata sisi tunapopeana elimu na maelekezo mbalimbali, tunakuwa na maana ya kufika pale ambapo tunataka tufike. Leo hii watoto wadogo wanayajua mambo mengi sana ya kiutu uzima ambayo hawakupashwa kuyajua mambo kama hayo. Na sisi wakati tunakuwa kwenye simulizi za wazazi wetu tulifundishwa na tukaonywa mambo mengi sana juu ya nini ambacho tunatakiwa kukifanya tunapoendelea kukua katika maisha yetu ya kawaida. Sasa hivi dunia kama nilivyotangulia kusema imekuwa kwenye kijiji kama kijiji kimoja. Kwa hiyo unaweza ukaona au ukagundua vitu vingi kwa wakati mmoja. Lakini ni jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya uchaguzi wa yale ambayo unaanza kuyamiliki katika mkono wako au katika nafasi yako. Lazima sasa tuone kitu cha ziada kuwafanya hawa wanaoangalia vitu ambavyo wanavimiliki wanaweza kuviacha nini, kuacha nini na wakaenda na nini. Kuna mambo mengi yamekuwa ni ya kuvutia, mambo yenye kupendeza, mambo yenye kushawishi ambayo yameanza kuingia miongoni mwa jamii na hata kubadilisha tabia na desturi za maisha ya watu wengine. Leo hii watoto hawana adabu. Hawana adabu. Nikisema hawana adabu, ni rahisi sana kupishana watoto barabarani, hakuna salamu, hakuna ile heshima, hakuna namna yote ya kuona kwamba anatakiwa ashuke hata kama sio mzazi wake wa kumzaa yeye, aonyeshe ile nidhamu ya heshima kama mtoto. Hamna. Ukienda kwa vijana hivyo hivyo. Sasa imeingia hata kwa wazee, wameziacha zile tabia zao za asili, wamegeuka sasa, mtoto, kijana, baba, wote wanakuwa ni daraja moja. Tusipokuwa makini kujengeana uwezo kama hivi ambavyo leo mnapata mafunzo haya, hatutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa ni nguvu kazi kuanzia familia mpaka taifa, itakuwa ni zero weight. Nidhamu kwa watoto ambao tunataka tuwajenge ndani na nje, ni vema sasa ianzie kwenye familia, huku sisi nje ni ziada ya kukazia mambo kadha wa kadha, lakini msingi zaidi uanze kwenye familia. Ningependa hata nyie viongozi wenzangu, sio tu watoto shuleni tuwaimbishe habari za kusema kujamiana bila sijui kinga inakuwa ni hatari, sio, hapana. Turudi kwenye familia tuone wanaishije kwanza hawa wazazi wetu wanaokaa na hawa watoto tunaowalea kwenye maeneo yetu ya labda ya shule au maeneo mengine, wanaishije? Changamoto zao ni nini? Wewe unajitahidi kumbadilisha mtoto kwenye eneo lako dogo tu la shuleni, lakini kule nyumbani ana eneo kubwa zaidi ambalo kama tungejua changamoto zao kule ni rahisi sana kuwasaidia hata huko shuleni. Lakini mara nyingi sana tunaenda na ile miongozo tunayopewa na wale wanaotayarisha namna ya kukabiliana na maisha ya kila siku. Tunaanza kuwaelekeza watoto kutokana na ile miongozo. Hata anaporudi nyumbani ajaribu kuyaishi yale ambayo amejifunza shuleni, inakuwa sio rahisi, kwa sababu sehemu kubwa sana hayuko hivyo na wale hawako hivyo. Sijui naeleweka? Kwa hiyo tukianza kujenga familia, tukianza kuzijenga familia kule tunakoishi, naamini kabisa kutakuwa na mabadiliko chanya juu ya kuwajengea mazingira salama watoto. Akija shuleni anapata ziada. Kwa hiyo nyumbani plus shuleni mtoto atakwenda vizuri. Kwa hiyo la kwanza tuangalie familia, kumjengea tabia na mazingira na namna ya mtoto kuweza kujitambua na kuyaishi maisha ambayo sasa tunataka aweze kuyaishi. Na kama tutashindwa hivyo, maana yake tutakuwa tumefeli pakubwa sana. Wazazi kwa wazazi, baba na mama hawana mahusiano mazuri.
Watoto wanaingia ndani ya nyumba muda wanaotaka, hakuna anayemuuliza. Mama kulala nje, anarudi asubuhi anakuta familia, baba na mama, watoto wanaona ni jambo la kawaida. Baba kulala nje akakuta familia nyumbani, watoto na mama, jambo la kawaida. Kwa hiyo watoto wanakuwa kwenye hayo mazingira. Wazazi wanalewa kupindukia, wakifika nyumbani mambo wanayoyafanya ni ya aibu. Wamama nao hivyo hivyo. Sasa mtoto hawezi akabadilika tu kwa sababu ya shule. Ni neema ya Mungu ndio itakayomsaidia kujipambanua kwa kupata elimu ya watu wanaomfundisha nje kwamba hili ni baya. Na ni wachache sana watu wa namna hiyo, wachache sana wanaweza kupokea kwamba sasa nifanye mabadiliko ndani ya familia yangu wakiwa bado wadogo. Ni wachache sana, na hiyo ni neema ya Mungu tu basi. Kwa hiyo tunapowafundisha, hebu tuanzie kwenye ngazi ya familia. Lakini sasa wao wakishaiva ndani ya kundi wanakuwa ni mfano mkubwa sana. Hawa watoto kuchukuliana tabia ni kitu chepesi sana. Humu wote naamini mmesoma. Wakati mnakwenda kujiunga na shule zile ambazo mlizoanza nazo, mlitoka maeneo mbalimbali, hakuna aliyemfahamu mwenzie. Inawezekana kwenye shule za msingi tunatoka sehemu moja, tuchukue walioenda sekondari, hasa wale wa zamani. Sasa hivi sekondari unatoka kata unaingia hapa, kwa hiyo mnafahamia. Lakini wale wa zamani unatoka hapo unakwenda Morogoro, unakwenda Singida, unakwenda Dar es Salaam, mnakutana watu kutoka maeneo mbalimbali. Ndani ya dakika 5 utaanza kuona separation, makundi. Nini ambacho kinawaunganisha wale? Spiritually, mambo ya kiroho wale. Automatically huyu ataanza kuambatana na huyu, huyu ataambatana na huyu. Tabia hizo zimetokana na nini? Kuna muunganiko fulani wa kiroho ambao unakuwepo automatically. Ndani ya masaa mawili matatu tayari ile shule imeshakuwa na makundi ya tabia tofauti tofauti. Si inaeleweka? Sasa hii manake nini? Lazima tuanze kwenye familia kujenga tabia iliyo njema. Kama mimi navuta bangi, basi tayari nimeshampata huyo mvuta bangi mwenzangu. Kama mimi napenda mambo ya ugomvi, nimeshampata mgomvi mwenzangu. Kama napenda mambo ya kanisa, nimempata mwenzangu wa kanisa. Ndani ya siku 3 shule imeshakuwa na matabaka makubwa mno. Mwende sokoni, mwende wapi, chochote mtakachofanya, lazima wale watu watakamatana. Sasa wewe unasimama na miundombinu yako ya kufundisha hawa watu, unawaunganishaje? Na wewe mwenyewe unayetaka kuwaweka watoto sawa, uyaache mambo ya makandokando, jiweke kwenye mstari, yale unayoyasema uyaishi, si ndio? Hayo unayoyasema uyaishi. Usiseme mimi nimemaliza kazi yangu. Hujamaliza hapo, kwa sababu wewe mwenyewe unaenda tofauti. Kama tunataka kuyaweka mambo sawa, basi tutembee katika yale ambayo tunaelekezana.